Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wasanii wachache kwa hapa Afrika ambao wana mafanikio makubwa sana kiulimwengu, lakini pia wamekuwa connected na jamii zao kwa kutoa misaada mbalimbali kwa watu ambao wana mahitaji ama tu kuguswa kutokana na uhalisia wa maisha ya watu binafsi. Msanii Davido pia yupo hapa. Huyu jamaa amekuwa ni mtu wa positive sana kwenye jamii zozote, hasa kwa nchini Nigeria ambapo kuna baadhi ya matukio makubwa ambayo amekuwa akijihusisha nao kama sehemu ya kutoa misaada kwa watu ambao wana mahitaji, mayatima, kuwapatia fedha vijana kwa ajili ya kuanzisha biashara, yani kujitegemea na kadhalika. Sasa kuna hili jingine ambalo ameweza kuja nalo, na hii ni kutokana tuna kushare kitu kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story. Aliandika hivi: siku moja natamani niweze kuamka na kuwapatia marafiki zangu kila mmoja dola milioni 1 kama sehemu ya shukrani, na ninaamini siku moja itakuwa hivyo. Hii ni ndoto kubwa sana msanii Davido kwenye maisha yake, na anaamini itakuwa hivyo, yani kwamba kutoa kama sehemu ya shukrani tu kwa kila rafiki ambaye ana ukaribu naye dola milioni 1 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 2.3. Unaweza kujiuliza kwa ukubwa msanii huyu ni marafiki wangapi ambao anao? Je, anazungumzia marafiki ambao amekuwa nao close, ambao amekuwa akimpa push kwenye muziki wake licha kwamba wao wapo behind na waonekani ama la. So hivyo tu, licha ukubwa msanii huyu, huyu jamaa anajishusha kwa msanii ambaye anamzidi upande wa mafanikio, muziki, fan base na kadhalika. Mtu yoyote ambaye anakuwa anahitaji msaada wake, iwe ni mwanamuziki mwenzake ama tu mtu wa kawaida. Na kuna hiki ambacho msanii mwenzake wa kike kutokea nchini Nigeria ameweza kukizungumza kama sehemu ya kumsifia msanii Davido, na huu ni uhalisia ambapo kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter aliandika hivi: imagine unatembea alafu unajisikia mtu mwenye furaha, na hii ni kutokana tu na kupewa maneno ya heshima na msanii Davido. Nimekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini sio kila mmoja ambaye anaweza kuchukua hatua kama hii, yani kitendo cha msanii Davido kumzungumzia in a positive way ama kumpatia maua yake akiwa bado yupo hai. Kisha hapo kwa chini akasema kwamba David, you are true a gift. So unaweza kuona pia hata watu wa karibu hasa mastaa ambavyo wanamu appreciate msanii Davido, na hii ni kutokana tu na the way ambavyo ameweza kujitune, licha kuwa ana umaarufu mkubwa, ana pesa, ana mileage kubwa sana muziki, lakini pale ambapo anastahili kutoa heshima basi wanafanya hivyo. Hii hapa ni SNS Mini Man.